Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni tarehe ya 25 ya mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2024, na somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 20. Injili ya leo inatoka Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Mada ambayo naomba tuitafakari kwa pamoja katika masomo yote ya siku hii ya leo ni jambo linaloitwa bidii katika imani kwa Mungu. Bidii katika imani kwa Mungu. Na hapa katika masomo yote mawili tutaona vipengele vitatu. Katika hilo somo la kwanza tutaona bidii katika sala, na katika somo la Injili tutaona kipengele cha pili ambayo ni malezi ya imani kwa watoto, pamoja na kipengele cha tatu kuiga imani ya kitoto. Bidii katika imani kwa Mungu ndiyo mada ambayo tunakwenda kuijadili katika tafakari ya masomo yote mawili ya Jumamosi ya tarehe 25 ya mwezi huu wa 5. Kipengele cha kwanza ambacho tunakipata katika waraka huu wa Mtume Yakobo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 20 ni bidii katika sala, na kwa namna pekee maisha ya sala kwa ujumla na kuombeana kwa Mungu. Kipengele cha bidii katika sala kinaonekana waziwazi pale ambapo mtume anatuandikia katika aya ya 17 hadi ya 18 ule mfano wa Eliya nabii kama kielelezo cha maombi yenye nguvu au sala yenye nguvu. Nabii Eliya alisali kwa nguvu na hata sala yake ikaweza kuathiri hali ya asili na maumbile ya kawaida kama vile kuzuia na kurudisha mvua. Hapa tunaweza tukajifunza kwamba tunaposali kwa bidii kumwomba Mungu katika nia au yale ambayo tunatamani Mungu atutendee katika maisha yetu, tunapofanya hivyo kwa bidii bila kuchoka na kwa imani thabiti, basi tunakuwa na uhakika kwamba Mwenyezi Mungu atatimiza maombi yetu au nia zetu. Kwa ujumla, ndugu zangu wapendwa, bidii katika sala inafanyika katika kujiombea sisi wenyewe, lakini pia kuwaombea wenzetu. Ndiyo maana aya hizi za waraka wa Mtume Yakobo kwa watu wote zinatoa mwongozo wa kiroho kwa Wakristo kuhusu jinsi ya kushughulikia hali tofauti za maisha kupitia maombi na hasa ushirikiano wa kindugu katika kusali, kuombea na wenzetu ambao hawawezi. Aya ya 13, Yakobo anawahimiza waamini kuomba wanapokuwa na shida na kuimba zaburi wanapokuwa na furaha, akionyesha umuhimu wa kumgeukia Mungu katika hali zote za maisha, hasa nyakati zile za sala. Tunapaswa kusali nyakati zote, wakati wa furaha na wakati wa shida. Aya ya 14 hadi ya 15 inasisitiza umuhimu wa maombi ya pamoja na kwa namna ya pekee ushirikiano katika kuombeana, na hasa kuombea wagonjwa. Na hapa Yakobo anasema kuna yeyote ambaye ni mgonjwa na awaite wazee wa kanisa nao wamwombee na kumpaka mafuta. Tunaona kipengele cha muhimu katika sala na maadhimisho ya sakramenti pia ya mpako wa wagonjwa kwa ajili ya kuwapa nafuu na kuwaponya wale ambao wamekumbwa na maradhi mbalimbali ya maisha, maradhi ya roho na mwili. Sala na maadhimisho ya sakramenti hayo yanaleta uponyaji wa roho na mwili wa wagonjwa wetu kama wataomba kwa imani kama Yakobo anavyoeleza. Aya ya 16 inahimiza ungamo la imani kwa kila mmoja na kuombeana ili kuponywa, ikisisitiza nguvu ya maombi ya wenye haki, kwamba mara zote tunaposali tujitahidi kuwa watu wenye haki ili Mwenyezi Mungu aweze kusikia sala yetu na kuitendea kazi mara moja. Mara nyingi sala zetu zinakuwa hazifiki, pengine tunaomba vibaya au tunaomba tukiwa watu wasio haki. Kama tunatamani kumomba Mwenyezi Mungu jambo fulani, sisi pia tuwe na upendo kwa Mungu, tuwe wakarimu kwa wenzetu, maana Yule mwenye nacho ndiye atakayepewa na yule anayetoa ndiye atakayepokea. Aya ya 19 na aya ya 20 inasisitiza umuhimu wa kumrudisha mtu aliyepotea kutoka njia ya ukweli, akionyesha kwamba kufanya hivyo kunaokoa nafsi na kuna kufunika dhambi nyingi sana. Kwa ujumla, maandiko haya yanahimiza jamii ya waamini kudumisha sala, maombi na hasa kipengele cha kusaidiana katika sala na kushirikiana katika maisha ya kawaida, kufanya kazi pamoja ili kuleta uponyaji na wokovu. Mungu yuko tayari kutusikiliza kama na sisi tutajitambua kuwa sote ni watoto wa Mungu tunapopendana na kuishi kwa amani na watu wote. Kipengele cha pili ambacho tunajadili kuhusu bidii katika imani, licha ya hicho cha bidii katika sala, maisha ya sala kwa ujumla na kuombeana kwa Mungu, basi injili ya leo, Injili Marko sura ya 10 aya 13 hadi ya 16 inatuletea tena kipengele cha pili. Watoto wanapaswa kufundishwa imani ya kumfuasa Kristo. Watoto wapelekwe kwa Kristo, wasizuiliwe. Yesu alikuwa akitoa somo muhimu kuhusu nafasi ya watoto katika ufalme wa Mungu. Kuna watu walikuwa wakileta watoto kwa Yesu ili awabariki, lakini wanafunzi walijaribu kuwazuia. Yesu alipogundua hilo, alionyesha hasira na kusisitiza kuwa watoto wanapaswa kuachwa waje kwake, akieleza kuwa ufalme wa Mungu ni wa wale walio na sifa za watoto, yaani sifa za unyenyekevu, wale ambao hawana hatia na wale ambao wanaamini katika Mungu kwa wepesi. Ndugu zangu wapendwa, tunapaswa kuwafundisha watoto wetu imani, kumfuasa Kristo, tuwapeleke kwa Kristo na tusiwazuilie kwenda kwa Kristo. Tunamshukuru Mungu aliyeliangazia kanisa lake enzi hizi za leo, na hata kuna kitu kinaitwa seli za watoto ambazo ni jumuiya ndogo ndogo za watoto wadogo wanapokwenda kujifunza sala, maisha ya kanisa na maisha ya sakramenti na upendo kwa jirani. Jumuiya ndogo ndogo ni moyo mmoja na roho moja katika Kristo, jambo ambalo linamhusu na linamgusa kila mmoja katika nafasi yake kwenye kanisa. Watoto nao, tukitambua kwamba ni kanisa la leo na kesho, wanaalikwa na kanisa na Mungu pia waletwe au wamwendee Kristo kupitia mikusanyiko yao hiyo. Na zaidi sana, watoto wanapaswa kufundishwa maisha ya imani kuanzia kule nyumbani ambalo ni kanisa ndogo. Familia zetu ni kanisa dogo la nyumbani ambalo kwa kweli linapaswa kuwa chachu ya imani kwa wale wanaozaliwa humo. Watoto wafundishwe sala, watoto wafundishwe upendo kuwasaidia wenzao, watoto wafundishwe maisha ya kanisa. Ndiyo maana watoto lazima wakwende jumuiya, watoto lazima wahudhurie jumuiya kama watu wazima, watoto lazima waende mafundisho, lazima wajiunge mashirika ya kitoto, mashirika ya kipapa, watoto lazima wajiunge kwaya. Watoto ni vizuri wakafundishwa kuishi maisha mazuri na watu wengine, watoto waonywe, lakini pia wapongezwe pale ambapo wanafanya mambo mema au mambo mazuri, ili waendelee kulelewa dhamiri zao, waje kuwa watu wazuri hapo baadaye na warithi wa ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, ni vizuri utaratibu ule wa kuwafundisha watoto sala nyumbani ukaendelezwa. Ni vizuri watoto wakawa wakisalisha nyumbani kuanzia aliye mdogo mpaka mkubwa, na hata na wazazi kwa kushirikiana hawa watoto. Basi kwa kufanya hivyo, watakavyolelewa kidogo kidogo, itafika mahala watakomaa katika imani hiyo. Na ndugu zangu wapendwa, tutakuwa tumewafikisha, tumewapeleka kwa Kristo watoto hao, na wataweza kuingia katika uzima wa milele. Ndugu zangu wapendwa, Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi, na hata wanasema asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu.
Lakini naomba kauli mbiu iwe asiyefunzwa na mamaye basi afunzwe na kanisa. Kanisa hata hivyo linajihusisha na malezi ya watoto kwa ujumla, likishirikiana na wanafamilia ili kuhakikisha watoto wanajua imani yao na kumfuasa Kristo wasizuiliwe. Kipengele cha mwisho ambacho tunajadili katika bidii ya imani siku hii ya leo ni sisi sote ambao tumerithi imani hii ya Kikristo tunapaswa kuiga imani ya kitoto ili tuweze kufika mbinguni. Kama Yesu anavyowasifia watoto na kusema kwamba ufalme wa mbinguni ni wa watu walio kama watoto hawa, pale ambapo anaufananisha ufalme wa Mungu ni wa watu wenye sifa za kitoto, yaani unyenyekevu, usafi na kutokuwa na hatia na imani ya wepesi kwa Mungu. Sisi sote tunaalikwa kuwa na imani ya namna hiyo, tukitambua kwamba kwa Mungu sisi ni watoto, watoto wadogo sana ambao kimsingi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi ni wategemezi kwa Mwenyezi Mungu, sisi tunategemeana sisi kwa sisi, na tunalitegemea kanisa ili liweze kutuunda na kutufinyanga tufanane kama watoto au wana wa ufalme. Tunahitaji kuchukua tabia za kitoto, tabia ya unyenyekevu, tabia ya wema na ya imani isiyokuwa na kuhoji, ili tuweze kuyapokea hayo yote ambayo tunafundishwa na Mungu na kanisa lake. Basi ndugu zangu wapendwa, sala yetu siku hii ya leo ni kwamba bidii katika imani, bidii katika kusali na kuwaombea wengine, bidii katika malezi ya imani kwa watoto, na bidii katika kuishi imani yetu kwa kuiga mfano wa imani ya watoto, yaani kuishi imani na kuipokea imani kwa unyenyekevu, kwa wema na kwa wepesi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunawatakieni siku njema ya Jumamosi na maandalizi ya sherehe ya Utatu Mtakatifu hapo kesho.